Dozen Selection.
Alikiba, mmoja kati ya wasanii wakongwe sana kwenye muziki wa kizazi kipya nchini Tanzania, ambaye alikuwa anafanya vizuri sana kipindi cha nyuma, ana ngoma zake kama Cinderella, Dushelele na mangoma mengine. Alikaa kimya kwa muda fulani hivi, alafu akaja kurudi kwa kishindo. Ni wasanii wachache sana ambao wanaweza kukaa kimya kwa miaka, alafu wakija kurudi wanarudi kwa spidi ile ile na kukaa kwenye level moja ambayo wasanii wengine ambao wanafanya vizuri wanakuwepo, au sio? Hii ni DS Dozen Selection, get to know me, naitwa Jackie Charles. Tucheke kupitia Instagram at Dozen Selection, lakini pia vile vile usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Dozen Selection, ili wa kwanza kupata kila update ya chochote kile ambacho tutakuwa tunakuwekea. Tumemzoea Alikiba ni msanii ambaye hapelekeshwi na mitandao ama na mashabiki kwamba Alikiba amekaa kimya sana, toa ngoma, Alikiba hivi na hivi, mbona wasanii wengine wanatoa ngoma alafu uko kimya. Yesu mtu wa hivyo, anapoamua kuachia ngoma basi anaachia ngoma alafu inakuwa hit ile kinoma noma, au sio? Tumekuwa tukimzoea kihivyo, mashabiki zake wamekuwa wakilalamika sana kwamba Alikiba amekuwa akiwa let down kwenye upande wa kutoa ngoma. Watu wamekuwa, wasanii wengine wamekuwa wakifanya hivyo kwa muda mrefu na wanakuwa wanakaa kwenye ramani ya muziki kwa muda mrefu, lakini kwa Alikiba imekuwa tofauti sana. Amelalamikiwa sana na mashabiki kwamba anatakiwa atoe ngoma yani ile back to back, sio kama vile ambavyo anapokuwa anafanya kwamba anatoa ngoma afu anatulia then anakuja kutoa ngoma nyingine. Hivi karibuni mashabiki wa Alikiba wamekuwa wakicomment sana kupitia page yake, lakini pia kwenye page zingine kwamba wanataka Alikiba arudi ili kuweza kutoa ngoma, kwa sababu wasanii wengine wamekuwa wakifanya hivyo, kama tunavyomwona Harmonize amekuwa akiachia mangoma na vitu kama hivyo. Sasa leo kupitia Instagram page yake Alikiba amepost video akiwa anaimba ngoma ya Gubu kutoka kwa msanii wake pale Kings Music anaitwa Kili. Gubu yapo ngoma kali sana ambayo Kili amemshirikisha Alikiba. Sasa ni kama vile Alikiba anatengeneza koo hivi, huenda ikawa anatarajia kuachia ngoma mpya, kwa sababu mara ya mwisho kupost ilikuwa ni siku mbili zilizopita na ni kwa sababu ya msiba wa aliyekuwa rais wa nchini Kenya. Lakini baada ya hapo ilikuwa ni muda mrefu sana toka ameweza kuposti. Aliposti tarehe 28 Januari. So leo tuko tarehe 6 mwezi wa pili. Kwa hiyo Alikiba amekuwa haposti sana kupitia page yake ya Instagram ambayo sasa hivi ina idadi ya wafuasi milioni 5, ikiwa yeye hajamfollow mtu yoyote yule toka alipoingia kwenye Instagram, au sio? Kwa hiyo watu wanadhani kwamba Alikiba anaanza kujifua kwa ajili ya kurudi ili kuachia madude kama ambavyo amekuwa akifanya. Wasanii kibao nimekuambia kwamba amekuwa akiachia ngoma, lakini Alikiba amekuwa kimya. Mara ya mwisho ngoma yake ya mwisho ni Mshumaa ambayo alitoa na video pia, imefanya poa, imefanya vizuri sana, imetrend na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunasubiri mkwaju mwingine kutoka kwa Alikiba, huenda ikawa ni hivi karibuni, kwa sababu tumeona kama vile anaanza kurudirudi hivi, au sio? Unaweza kuicheki hiyo video hapo akiwa anafanya mafekeche kupitia ngoma ya Gubu ambayo amefanyia Kili pamoja na Alikiba. Mashabiki wanauliza sana kwamba bwana Alikiba inakuaje, tunakubembeleza sana, yani tunakuomba sana uachie ngoma, lakini ndio hivyo Alikiba anavyoamua yeye kutoa basi ndio hapo atatoa, lakini hapelekeshwi na mitandao. Sisi tunasubiri ngoma mpya kutoka kwa Alikiba, sijui ni lini, kwa sababu sasa hivi amekuwa akiwaachia wasanii wake kama Chidi ametoa ngoma, lakini pia vile vile Kili ameachia ngoma, Kituga pia naye ameachia ngoma, so na Abdukiba naye ameachia. Kwa hiyo huenda ikawa sasa hivi ni zamu ya King Alikiba mwenyewe kuachia mkwaju mpya kabisa kwa 2020. Tunasubiri hapa hapa, nitaku update kwa chochote kile ambacho kitakuwa kinatokea kwa upande wa Alikiba. Hii ni DS Dozen Selection, get to know. Mimi ni Jackie Charles, usisahau kusubscribe na kutufollow kupitia Instagram at Dozen Selection.
Hasira, hasira za nini? Rudisha moyo wako nyuma, nadirika mie. Kwa nini, oh, kwa nini? Tuzitupe tofauti zetu, mimi nawe nje ubali tabu penzi ile iliyo ili ya nini yeye siyo hadharani, kumbe bado namshika mkono ambaye hapana nina najiria mama yo. Atendani kubura lindima mama mama ye